Naam, hapa niko na moja ya watu waliohudhuria mahali hapa. Ya kama unavyomuona Geita wananemeka kwa madini bana. Mambo vipi?
Aise, safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Jina la kutambua kama nani?
Mimi naitwa Elias Mapunda, ni muumini wa kanisa la Anglican ambalo ni tawi limetoka hapa na tumejimega tawi, tunapatikana mitaa ya Shilabela, barabara kuu inaenda Mwanza.
Okay. Aha. Sasa Watanzania wako hapa wanakutazama, wanatumaini wasikie nini kutoka kwako juu ya mkesha huu?
Mkesha wa leo ni mkesha wenye baraka, ni mkesha ambao Mungu anaonekana katikati ya mambo ambayo yanafanyika mahali hapa. Ni mkesha ambao kwa kweli nyinyi wenyewe mmekuwa ni mashahidi, mmeuona, japo ni mkesha mara ya kwanza kufanyika mkesha mkubwa kama huu ambao hujawahi kutokea Geita. Tumekuwa tukiamini kwamba Geita kuna mikesha ya starehe mbalimbali, wasanii wakubwa wanakuja kwa ajili ya kufanya mikesha kama hivyo, lakini leo ni jambo ambalo kwa kweli tunamsifu Mungu wetu kwa ajili ya mkesha huu wa leo.
Unahisi utofauti wa staili hii ya uimbaji kwa Anglikana unaleta athari gani pengine?
Hakuna athari yoyote ambayo inaweza ikapatikana kwa Anglican kwa sababu wote tunatarajia taji moja tu. Hakuna mbinguni, hakuna Mwanglikana wala MKKT wala MAGT.
Na unaonaje ujio mpya kabisa wa niseme ibada kama hizi zinazoendeshwa hapa Geita?
Ya, tunamuona Mungu kwa kweli kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Maana Geita ni mkoa ambao unaongoza kwa madini, ni mkoa ambao uliokuwa unasifika kwa tabia mbaya ya mauaji ya albino, lakini kwa sababu ya mikesha hii ambayo inaonekana mahali hapa ni kwamba tunamuona Mungu kwa namna ambavyo sio ya kawaida kabisa, na kwamba na hata mauaji ya marubino kuanzia sasa hivi hakuna tena, bali watu wanamtangaza Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Jambo la mwisho la kumwambia Mtanzania.
Ninachoweza kuambia kwa Mungu hakuna hasara. Unapochagua kwenda kwa Mungu umechagua katika fungu jema, kwamba yapo mambo mengi sana ya dunia yanapita, lakini mambo ya Mungu yanayodumu hayatapita kamwe, hata kizazi na kizazi. Kwa hiyo Mungu wetu anayeishi anatupa neema kila siku. Kama unavyotuona tupo ndani ya Mungu, tunajisifu kwa sababu tuna afya njema na ametujalia baraka za watoto na kazi njema ambazo tunazo. Kwa hiyo Mungu ni wa kwanza katika yote.
E bana, Mungu ni wa kwanza katika yote, na endelea pamoja na sisi tuweze kujifunza mengi sana ndani ya mkoa huu wa Geita. E bana, asante. Karibu.